BenPol yupo kule Marekani na mpenzi wake ama mkewe Anerlisa, na kuna siku tumezungumza hapa kuhusiana na posti yake ya kutamani kuhamia Miami baada ya kupendezwa na hali ya hewa, lakini mazingira na lifestyle ya huko, au sio? So aliposti akasema wanafikiria pengine kuhamishia makazi huko, lakini kwa kinachoonekana ni kama wameshahamia kwa sababu wana zaidi ya mwezi hivi na siku kadhaa wapo huko na hawajarejea tena Afrika. Sasa kuna picha ambazo BenPol ameweza kushare kwenye akaunti yake ya Instagram, na hapa zinamuonesha akiwa yuko kwenye private jet ama ndege binafsi. Unaelewa eh? Nadhani pengine katika zile safari zake za Marekani kutoka jiji moja kwenda mji mwingine na nini, hatumii tena ndege za kushirikiana na abiria wengine. Yaani anakodi ndege ya kwake mwenyewe, ndege binafsi, sio mchezo.
Kukodi ndege binafsi kwa nchi kama Marekani, nchi za Ulaya ni gharama kubwa sana. Lazima uwe na uwezo mkubwa wa kifedha, uwe unajiweza mfukoni, uweze kuwa na uwezo wa kukodi ndege na kupiga misele.
Sio huko tu, hata Afrika. Ni ukiona mtu anakodi ndege yake binafsi usimchukulie poa poa, sio jambo dogo.
Yeah.
Alafu ile sio kindege, ni jidege, yani ile ni private jet. Ukiangalia ilivyo, yani ina hadhi tofauti kabisa. Sio hizi ndege za kawaida kawaida tunaona watu wanakodi kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar na nini.
Na hii ni ishara tosha pesa ipo. Kwa hiyo ndio maana ndugu yetu kama vile amepotea Tanzania, yuko na miezi na siku yuko na mwezi na siku kadhaa ametulia huko. Kwa hiyo unaona kabisa maisha safi, na hiyo na huo mpango wa kuhamia Miami, huwezi jua wanaweza wakahamia fa kama jirani na Vanessa. Wakaambizana bwana dada V, hebu tuhamie mazima huku, unaona?
Wanaomba na chumvi.
Majirani wanaomba na chumvi. Kwa hiyo unaona kabisa kama ni pesa ipo na kama bata linaliwa. Na BenPol akiendelea hivi anaingia katika rekodi ya kuwa msanii labda wa kwanza wa TZ ambaye amekula bata sana au anakula bata sana.
Tuwe tu wazi, ni kweli iliko wazi, BenPol amekula bata, yani kama bata tu kalila kweli kweli. Amesafiri tu nchi nyingi, sio kikazi, anakwenda tu kula good time. Na unafahamu kwamba Anerlisa ama mkewe ni mfanya biashara. Kwa hivyo unaweza ukafanya biashara watu wakiwa nje ya nchi. Kwa hivyo hii haiwazuii wao kusema eti wasile maisha na vitu vingine kama hivyo. Na Beni, angalia kwenye upande huu wa muziki, kasahau kabisa mpaka ile siku anaposti picha anasema amemposti yeye yuko na Anerlisa, alafu akasema alomteka msanii wenu huyu hapa. Unaona, so masuala tena ya muziki design kama ameweka pembeni.
Kwa nini ndugu yangu uingie studio anze kujiminyaminya, sio uzuri sio sura manini, unakula maisha, kula bata. Na bro, kukaa nchi kama Marekani hata wiki mbili au tatu umekaa tu ni gharama, yaani lazima unajiweza.
Inapo hauingizi unatumia tu.
Wewe unatumia tu. Kwa hiyo yani, I say, watu wana hela. Anerlisa huyu. Huyu Beni.
Basi sema shikamoo mama.
Shikamoo mama, hatari sana.
Noma sana. So Beni bwana anakula good time, na alichokifanya baada ya kupost hizi picha, sasa hivi unajua Instagram una uwezo wa kuchagua nani ya comment kwenye picha, kwenye post yako. So unaweza ukafunga waka comment wale tu ambao umewafollow. Ndio kitu ambacho amekifanya BenPol. Kwa hivyo mashabiki hawajaweza kuweka comment zao kwa sababu watu wangeanza kutoka mapovu, wengine waanze kumzungumzia vibaya, na yeye hapendi hizo shida wala hizo karaha. Na unafahamu Anerlisa, kama siku chache zilizopita tumeweka story hapa, alitangaza kuacha kabisa kutumia mitandao ya kijamii. So hata kwenye hizi picha unamwona tu Beni ndo anaonekana, Anerlisa haonekani kabisa.
Na kingine bwana, kama mjajua, Beni amekulia Vingunguti unajua. Kwa hiyo watu wa Vingweta huko mnawakilishwa na Beni vizuri Marekani. Mtu wa Vingunguti huyu.
Sema haja to let down bwana, kama taifa naamini katuwakilisha vizuri, na ndio maana mpaka sasa hivi wako na Anerlisa, wameoana, wanaendelea kula maisha. Na walisema kwamba hawahitaji kupata mtoto hivi karibuni. Wanataka kwanza wasibanwe banwe. Wale maisha kwanza ndio baadaye watafikiria kuhusiana na watoto.
Beni bwana, usichelewe bwana. Unajua pengine ile ni wazo la Anerlisa.
Asha secure sasa, si kashamuoa. Asha secure the bag wanasema.
Usichelewe chelewe. Chelewa kitu gani? Kama umechelewa umekuwa nani leo? Toashi.
Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.